Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu. Kulikuwa kuna timu nyingi nzuri, lakini kutoka kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika kutangazwa mabingwa haikuwa kazi rahisi. Na kama unajua kwenye mpira kuna changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua kombe. Mwalimu amefanya kazi yake, wachezaji wamefanya kazi yake, uongozi pia umefanya kazi yake mpaka kufika hapa. Kwa hiyo ni jambo, na pia mashabiki wamefanya kazi yao mpaka kufika hapa. Kwanza ni kwa sababu ningependa kushukuru kwa pongezi hizi nitoe kwa mashabiki kwa kuunga mkono timu yao, kwa sababu bila wao tusingefika hapa tulipo. Na ningependa pia nitoe wito kwa mashabiki pia waendelee kuunga mkono, kwa sababu bado tuna fainali ya FA.
Kwa nini ushindani
Kama unavyoangalia sasa hivi ushindani ni mkubwa, na ligi sasa hivi imekuwa ina ushindani mkubwa kutokana na wadhamini kuwa wengi, wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo kutoka bingwa katika timu ambazo zina ushindani sio jambo dogo. Ni jambo ambalo ni kila mechi unatakiwa upate pointi tatu muhimu. Haijalishi unacheza away ama nyumbani. Ni utafanya vipi? Ni kufanya kazi kwa bidii, wachezaji kujituma, mashabiki kama hivyo unavyoona muunganiko wa mashabiki, wachezaji, uongozi mpaka kufikia hapa.
Toka msimu umeanza, mchezaji umekuwa na malengo yako, mimi natamani kufanya hiki na hiki. Tuambie wewe kwa upande wako yametimia malengo yako wewe kama mchezaji?
Kila mchezaji malengo yake ni kuchukua, yani kupata makombe, kwa hiyo ana mafanikio. Kwa hiyo ukiona nimepata mafanikio, haijalishi ulicheza hujacheza, lakini japo kipaumbele ni kucheza. Lakini ukisha nenda sehemu ambayo unapata mafanikio, kwa sababu mchezaji mwisho wa siku utaangaliwa umefanya nini. Kama ukiangalia mwaka jana tumecheza mpaka fainali ya shirikisho, mwaka huu tumetoka nusu nani, robo fainali. Kwa hiyo mafanikio ya mchezaji yanapimwa kwa trophy, kwamba katika career yako ulitoka na nini katika career yako. Kwa hiyo naweza kujivunia kama hii medali ya tatu, ya nne nilichukua na Azamu, Yanga amekuja kuchukua mara tatu.
Alafu ya kutanisha maisha. Hawakutufunga sisi, bali refari ambaye aliamua kuchezesha mwanzo mpaka mwisho kutowapa kadi nyekundu ndo alisababisha mchezo. Azam hana uwezo wa kumzuia Yanga Africa katika jambo lake barani Afrika, hata katika ligi kuu Tanzania bara. Azam ana nani? Sisi tumecheza hapo finali, tumedhulumiwa. Rais wa CAF anazungumza hapa, Patrick Motsepe anazungumza, anasema Yanga istahili. Azam ana nani? Au kwa sababu anafunga madishi? Ndio maana tukakwambia tunamhitaji Azam hii kumshikisha adabu. Wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Azam kitendo alichokifanya katika mechi ya ligi kuu raundi ya pili, upuuzi aliofanya, ni lazima tumshikishe adabu tarehe 2, na tutamfanya mpaka dunia itaingilia kati, Umoja wa Mataifa utaingilia kati, tutamdunda hadharani,
Wewe unaenda wapi?
tunamdunda na meli zao na boti zao tunazipanda, yaani tunamdunda boti zao na tunazipanda, na Azam atatuonesha.
Yeye anaenda wapi?
Sasa sisi tunapotaka jambo letu, hakuna klabu yoyote duniani, hakuna yoyote. Yaani Yanga katika jambo lako mdogo wangu, hakuna klabu yoyote duniani tukaweka batu batu ikanifunga.
Mwalimu, leo mmeshinda goli 3, si ndivyo? Na Azam naye kule kamweka mtu 5. Unalifahamu hilo?
Yes, sasa nimekwambia.
Kamweka mtu 5. Okay.
Na huu ndio muda mwafaka tuambie TFF na bodi ya ligi. Mwaka 1988. 88 kwa kuna lesi mbili. Lesi ya ubingwa na lesi ya kushuka daraja. Tunaenda kuna mechi ya mwisho. Azam anahitaji waende kabingwa mwakani. Simba anahitaji kwenda kabingwa mwakani. Tunataka tuambie tutoe mechi fixing. Mwaka 88 Simba walipanga matokeo.
Njoo ngunong'oneze.
Walipanga matokeo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi anaitwa Mzee Said Amne El Amri, alikutoka Zanzibar, akaambiwa hii mechi ya Simba 5-5. Simba haistahili kushuka daraja, lakini akapanga 5-5. Akabaki ligi kuu Tanzania bara.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka 88 yule mwenyekiti ambao wa TFF Amani Fati mwaka 88 akaambiwa hii mechi ni fixing. Kwa mujibu wa sheria za kipindi kile, mwenyekiti yule alitakiwa aende katika chama cha BMT kuambia hii timu imepanga matokeo, anatakiwa shushe daraja mwaka 88. Si unanielewa? Kwa sababu Simba wake tu Said Amri akakaa nayo.
Simba kushuka daraja mwaka 88. Mechi ya mwisho inaenda kusadifu ni nani ataenda kwa bingwa. Kwa TAKUKURU, bodi ya ligi, TFF na serikali waangalie kati ya Simba na Azam. Aidha ni baba mmoja mama mmoja, lakini hatutaki mechi fixing kwa sababu ishatokea katika nchi hii. Unanielewa? Kwa maana yake kama wauza chapati waende, kama hao wauza viberiti waende, lakini hatutaki, tunataka mpira wetu uwe safi. Si umeona ndugu zetu wanapiga Tabora? Tapigwa vizuri tu bila shida yote. Ndio maana tukasema tunahitaji kukomboa mpira katika nchi hii. Tunakomboa namna gani? Kupaza sauti. Hizo mechi mbili waandishi, nendeni mkaripoti kuanzia kabla ya mechi tarehe 28. Kuanzia sasa mwanze kufuatilia, kwa sababu wanarekodi hiyo hao watu mwaka 88.
Ukiachana na mechi ya leo, kuna wachezaji ndani ya klabu ya Young Africa wanasemekana bado hawajatia wino.
Kwanza jambo nzuri, jambo ile ambalo ni nzuri sana na kipekee lazima ufahamu. Ligi kuu bado inaisha, si ndio? Na msimu wa usajili bado unaendelea, si ndio? Ni muda mwafaka kuambia wanachama na mashabiki wa Yanga, hizi goli ziendelee, Simba kupigwa chuma 7 na kuendelea, si ndio? Ni lazima wajiandikishe kidigitali. Uwe na kadi ya mwanachama ambao utalipa shilingi 29,000. Utaweka fedha nyingi ambazo utaweka kwenye klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Yanga itabakisha wachezaji wake. Kwa ni muda mwafaka tuambie mashabiki tuwageuze kuwa wanachama wa klabu hii, klabu kubwa barani Afrika. Nyinyi ndio kazi yenu sasa kupaza sauti namna hiyo. Lakini ukiona wachezaji wakubwa wanatakiwa Yanga Afrika, ujue maana yake hiyo timu ni bora. Kwa hiyo timu zingine wachezaji hawatakiwi.
Okay, wanachama wanatakiwa kuhakikisha kuna baadhi ya key player ndani ya Young African wanabaki. Lakini leo tumeweza kushuhudia Yanga wameruhusu watu kuingia kwa kiingilio cha shilingi 1000. Hii pesa inapatikana vipi?
Kwanza nataka uelewe, gate collection tofauti na sehemu ya kusajiliwa na chama na mashabiki. Mimi nimeenda Misri, nilienda mechi kati ya Yanga pamoja
So I felt bad, but alhamdulillah, I came back and I thank God for everything.
The competition of this tournament this year, what do you say about it?
Yeah, the competition was high because it was better than the last year, because you see Azam was putting competition, Simba was putting competition like the other years before. Simba was the only one putting competition, but at least today you see the competition is high, and that's how the football in Tanzania is growing, because everyone wants to win.
Okay, you seem to be close to Azizki and other like Musonda.
Yeah.
There is a rumors maybe they will be not in Yanga next season. When you hear about that, what do you get?
In Tanzania, they like propaganda. They can tell me I'm going to Azam, they can tell me I'm going to Simba, but yet I'm in Yanga. So for me, I don't focus on rumors. People, I can create a rumor and you tell another one and another one change the words. So it's not true. But for me, I know they are still here. We shall see next season.
So we should expect them to be in the next season.
Of course, of course. That's what, even me, that's what I wish, because me, I'm still here. I'm still here. So I need them to stay because they are good players. They can make a Yanga better team next season because they are a good team. They are good players.
Apart from Chama, which you mentioned, you play in the midfield.
Yeah.
Which player do you think is a very good player in Tanzania in this league?
In Tanzania is a feitoto. And Tanzanians, they need to be proud of him. Not to abuse him because he's from Yanga, not to, but they need to support him. Feitoto is a good player. And the people in Tanzania, they need to support him and go far, because he's a good, talented player. It's not because he's playing Azam. I love him like a brother. So he's a good player. They need to support him than abusing him because it's their own. You don't need to hype the foreigner and you leave down your fellow teammate, your fellow man, like your fellow citizen. You know, we don't need to, you don't need to hype me like I wish you were big. No, you need to hype your Tanzanian. Like, let me say, like a Mudathir is a big player, but they don't hype him the way they hype the foreigners. But he's a good player. I see him, I play with him. You need guys to hype your Tanzanian players because you motivate them. The way you motivate foreigners, you need to motivate them. They will grow up and they will get their confidence to move far, far.
Also, you play with Faisal, you play with Azizki.
Yeah.
All they have scored 18 goals.
Yeah.
How do you see the rest?
How do I see?
The rest of top scorer.
Yeah, it's a competitive. It's a competitive and it's enjoyable. It's enjoyable because they were teammates and they enjoy their brothers. So it's a competitive, like it was last year. So, Saido and Mayele, they were teammates, but they put some competitive and you Tanzanians, you are enjoying it. So it's so good. It's so good. They are friendly. It's not that they are enemies, but it's football. Everyone wants to win.
You got the chance today to score, but you give to Azizki. Why?
Yeah, because I love him. I love him as he's a good boy. He's a good